Leo Zuchu amejuta kwa kile kitu ambacho kimemtokea. Kuna kitu ambacho Zuchu sasa hivi anakifanya kuanzia Ramadhani ianze. Mara kwa mara tumemwona Zuchu akiwa na huyu mtoto mdogo, na mara kwa mara anaposti Instagram, anaposti Snapchat, na hile likatufanya Watanzania tujue kwamba Zuchu anapenda sana watoto. Hili ni jambo ambalo mwanzoni tulikuwa tulifahamu, lakini kuanzia kipindi cha mwezi wa tatu, mwezi wa nne ikianze, tunaanza kumuona Zuchu akiwa na mtoto huyu mara kwa mara. Lakini kuna namna ambavyo Watanzania wamemuongelea Zuchu baada tu ya kumuona Zuchu akiwa Bennett kabisa na huyu mtoto. Unajua Zuchu alidumu na Diamond Platnumz kama mwaka mmoja na nusu, lakini kuna vitu ambavyo Zuchu alivifanya vizuri, lakini pia at the same time kuna vitu ambavyo Zuchu alivifanya vibaya kwa Diamond Platnumz. Kwanza kabisa watu wanasema kwamba kipindi ambacho Zuchu alikuwa na Diamond Platnumz alimkataza kabisa Diamond Platnumz kuonana na watoto wake. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana wanalihisi, kwa sababu baada tu ya Zuchu kuachana na Diamond Platnumz mwezi wa pili, ndipo ambapo Diamond Platnumz akapata nafasi ya kumuita mtoto wake Naseeb Junior aweze kufikia pale nyumbani kwake. Lakini kipindi ambacho Zuchu alikuwa na Diamond Platnumz katika mahusiano, ilikuwa ni ngumu sana kuona kwamba Diamond Platnumz anamwalika au anamuita mtoto wake mule ndani. Hilo inasemekana kwamba ni jambo ambalo Zuchu alikuwa alitaki kabisa, kwamba Zuchu ndiye ambaye alikuwa kizuizi cha watoto wa Diamond Platnumz kugusa au kukaribia pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Samahani sana kwa sauti yangu, haijakaa vizuri kutokana na mafua na hali ya hewa. Lakini tuendelee na story hapa. Zuchu baada tu ya kuonekana na hii video leo hii yupo na huyu mtoto, watu wengi wanasema kwamba Zuchu ni mnafiki. Kwa nini kipindi ambacho yupo na Diamond Platnumz hakutaka kabisa watoto wa Diamond Platnumz wasogelee pale nyumbani, alafu leo hii anajidai ni kama anapenda sana watoto, anapenda kukaa karibu na watoto na vitu kama hivyo, wakati kipindi kile kulikuwa kuna opportunity nyingi sana za Zuchu kualika watoto wa Diamond Platnumz waweze kumzoea vizuri kama stepmother na waweze kucheza vizuri na watoto wa Diamond Platnumz. Hilo ndio jambo ambalo watu wanasema kwa nini kipindi cha Diamond Platnumz alikuwa yuko busy na watoto, yani alikuwa hataki kabisa kukaa na watoto, lakini sasa hivi ameachana na Diamond Platnumz, anajidai kama anapenda watoto ili Diamond Platnumz amwonee huruma na aone kama huyu ni mwanamke mwema na vitu kama hivyo. Hizo ni comments mbalimbali ambazo zimetokea Instagram, si maneno ya mdomoni kwangu, lakini ni vitu ambavyo nimeviona na nimevisikia kutoka Instagram. Watu wanasema kwamba Zuchu anafanya hivi kuigiza tu na kuonekana kwamba anapenda sana watoto, lakini kama angependa sana watoto ingekuwa ni rahisi sana kipindi kile ambacho yupo kwa Diamond Platnumz, angekuwa anamuita mtoto wa Tanasha anacheza naye kama hivyo, lakini pia angekuwa anawaita watoto wa Zari, Tiffah pamoja na Nillan anacheza nao kama hivyo, na bila kusahau mtoto wa Hamisa ambaye yuko hapa hapa Tanzania, Dylan, angekuwa anamuita pia anacheza naye kama hivyo. Akuonekana kama ni mama bora, angefanya hivyo kuanzia yupo kwa Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi watu wanahisi kwamba Zuchu anatafuta tu huruma kwa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz akiziona hizo video kwa namna moja au nyingine anaweza akadanganyika na kuona kwamba Zuchu ni mwanamke mwema kwa watoto na vitu kama hivyo, lakini uhalisia ulionekana vizuri kabisa kipindi kile ambacho Zuchu anaishi kwa Diamond Platnumz. Ni story nyingi sana zimeongelewa baada ya hii video. Asante sana, nikushukuru. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana kwa kuwa umetoa time yako na kusikiliza habari hii. Uwe na siku njema.